Rahmatika fi ibadika as-salihin akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat. Ahibati fillah, bado tuko tunaelezana vipi mwanadamu anaweza kupata amani katika maisha yake. Tulisoma katika vipengele vitatu vya kwanza, mwanadamu kuamini aridhike na vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomkadiria. Lakini katika kipengele cha nne ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu, yeyote akishikamana naye, awe mwanaume awe mwanamke, ataishi katika sehemu kubwa sana ya amani katika maisha yake. Nitakupeni mfano wazee wangu pamoja na vijana wenzangu. Ndani ya nyumba yako unaishi wewe na mke wako, lakini ikatokea su tafahumu, likatoka neno baya, ukamwambia mama kule nyumbani, na mama akakwambia mimi nataka unipe talaka yangu na naondoka na watoto wangu, na watoto bado wadogo. Na maneno hayo amekwambia usiku, naambia usiku ule wewe utalalaje? Na neno tu limekutoka baya. Amani inakosekana pale ambapo nyumbani kunapokosa amani. Mtu huyu mmoja, chukueni mfano huu, ukiishi katika nchi ikikosekana amani inakuwaje? Kama nyumba tu mama na kukosesha nini? Amani. Niambie nchi unayoishi ikikosekana amani utaishi vipi? Wajibu wetu tunapokuwa katika sehemu kama hizi, kila wakati tukumbushane amani katika nchi zetu, amani katika mitaa tunayoishi, amani mpaka kwa familia zetu. Hapa ndipo tutapofaulu, na Mola atujalie tupeane amani baina yetu sisi na sisi. Ndio maana ikaitwa assalamu alaikum, amani ya Allah iwe juu yako. Ukikutana na mtu yoyote, mtangazie jambo la kwanza, amani. Na hapa Allah anatufundisha, anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kumtaja Allah moyo unatulia. Na katika kanuni ya nne, ili upate amani, upate utulivu, ala bidhikrillah tatma'innul qulub, fahamu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unatulia. Mfano, uko na dhiki za roho, fumba macho yako kisha sabih, mtaje Allah. Mtu kakukasirisha, fumba macho yako kisha sema astaghfirullah, astaghfirullah. Ukiwa una dhiki ya roho, ala bidhikrillah tatma'innul qulub, moyo unatulia. Watuhitu dhunub, na ukileta dhikri unafutiwa madhambi. Angalia faida yake, moyo unatulia, unafutiwa madhambi. Wa bihi yurdha allamul ghuyub. Faida nyingine ya dhikri inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam, watu wake walipokuwa wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, nini alifanya? Alipoona mawingu yanakuja ya adhabu, yeye akakimbia. Baada ya kukimbia katika jahazi, watu walipokuwa wanavote, wanapiga kura, nani anafaa kutupwa? Wakimwangalia Nabii Allah Yunus, shakhsia yake ilikuwa ni mtu anaheshimika, lakini kila kura ya kwanza ya pili inamwangukia yeye. Aliwaambia watu, nichukueni nitupeni katika nini? Katika bahari. Akatupwa katika bahari, akamezwa na viza vitatu, thalatha dhulumat, giza la nini? La usiku, la samaki na la bahari, akawa ndani ya tumbo la chewa. Allah amemkasirikia. Lakini kipi kilichomfanya Allah amkumbuke? Aliposema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Malaika akamwambia, Rabbi, mbona tunaisikia sauti maarufu, tunaijua inamtaja wewe mara nyingi ya Rabbi, lakini katika sehemu si maarufu. Yaani mfano mtu asikie sauti yako wewe, lakini sehemu ya baa asikie sauti yako, na wewe umezoelekana sauti yako kusikilikana wapi? Msikitini. Sijui tumefahamiana eh? Kwa hiyo ukiwa na madhambi, matatizo, jitahidi sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa biha tufarrijul kurub, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala matatizo pia yanaondoka kwa kumtaja Allah. Hii nukta ya nne tulipenda kuzungumza. Nukta ya tano, na tutamaliza nukta hii ya tano na ya sita basi, ambapo ni pagumu sana. La tantadhir shukran min ahad, ukifanya wema usisubiri mtu akwambie asante. Ukifanya wema, watu wa zamani wanasema nini? Tenda wema uende zako, usingoje shukurani. Bora umfadhili nani? Mbuzi, binadamu ana nini?
Maudhi. Naam, saa nyingine mtu wewe unampa, lakini anakutangazia vibaya, anasema yule ananipa yule, unajua yule ana tabia moja mbili tatu, kwa sababu kumpa kwako anakupakazia tabia ambayo ulikuwa huna. Mwingine unampa, lakini anasema anajipendekeza kwangu. Shufia. Kwa hiyo sisi natakiwa tuwe makini, unapotoa toa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu. Hata unapomsalimia mtu msalimie kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kanuni ya tatu, ya nne, ya tano, la tantadhir shukran min ahad, usisubiri thawabu kwa mtu yoyote. Yule mwanamke mwema katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa pesa, lakini kabla kuitoa pesa alikuwa anaitia mafuta mazuri, ile pesa ikawa inanukia. Yule mfanyikazi wake ndani ya nyumba anamuuliza, ewe mke wa bwana Mtume, mbona hii pesa inatoa harufu nzuri? Anasema, nataka inukie pesa hii harufu nzuri kwa sababu kwanza naiweka katika mkono wa Allah kabla kumweka katika mkono wa yule ninayempa, na napenda Allah akipokea changu akisikie kinatoa harufu nini nzuri. Shufi yakini yako unapofanya jambo, usisubiri watu wakwambie asante, thank you, Mungu akubariki. La, wewe ukitoa nenda zako,